Yaani baada ya kuja mkesha, alipoenda kulala, ile anaamka, hebu tuambia.
Sasa nimegonga kwenye chumba changu, mtoto hajafungua, nikagonga kwenye chumba cha mtoto wangu wa kiume, akafungua, tukaingia tukalala na huyu mama.
Ehe. Mhm.
Alikuwa saa 12 akaniamsha, akaniambia mimi naondoka.
Ndio.
Nikamwambia kumekucha, akaniambia basi, nikamwambia baadaye.
Mhm. Mhm. Mm.
Anatoka kufungua mlango ananiambia Gilo, hem toka nje.
Mhm. Ehe.
Nikatoka, akaniambia njoo uangalie.
Ndio.
Nikamwambia kuna nini?
Ehe.
Akaniambia ona ni vita ulivyonavyo. Yeye ndo ameona ile paka akaniita nje.
Mhm.
Kutoka kweli kuangalia ile paka, paka ni mkubwa, ameng'atwa hapo, lakini cha ajabu pale chini hamna damu kabisa.
Eh. Mm.
Sasa mtoto akaniambia mbona alipigiza mlango huu, nafikiri akaenda kuangukia kafia pale mlangoni.
Ha. Mm. Ay, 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 ay.
Basi nikachukua chumvi nikamwaga, nikamwambia we pita, ameshakufa huyu, amesha habari yake imeisha.
Amen. Habari yake imeisha kabisa.
Ndio. Ni kweli nimemshukuru Mungu, maana Alhamisi nilikuwa na vita, niliumwa na kichwa nusu ya kufa.
Mhm.
Nikawaandikia ndugu zangu nikamwambia jamani mimi naumwa na kichwa. Hii sasa naona kama ni mwisho.
Mm.
Akaniambia mmoja si uombe.
Mm.
Nikamwambia mbona naye naomba. Lakini kumbe ile vita ya kichwa ilikuwa kuna nyuma yake ilikuwa kuna nini?
Ah, ah.
Kuna roho. Ndio
Ah, ah. Ebu Alhamisi ulikuwa unasumbua na kichwa sana.
nimeumwa na kichwa kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 4 Ijumaa. Ndio kichwa kija kuachia.
Mhm.
Nimepewa Fanta, nikapewa dawa zote.
Mm.
Mwingine akaniambia kunywa Fanta pengine ni pressure, lakini nimekunywa haijasaidia.
Mm. Ndiyo.
Nalala na kitenge naweka maji nalalia hapo. Lakini haijaweza. Nikawa nikiamka tu nikipata nani kidogo namwambia Mungu nisaidie. Mungu nitetee. Watoto wangu wataishi na nani? Yaani kabaki tunaomba Mungu rehema, namwambia Mungu pigana naye, pigana na mimi.
Amen.
Kamwandikia mume, nikamwambia mume wangu hii kichwa sana kimenianza.
Mm.
Nikamwambia ndoto niliota, akaniambia hata mimi nimeota ndoto hiyo hiyo niliyoota mimi, mume wangu akaota.
Mm. Mm. Hallelujah.
Namshukuru Mungu kwa kweli, yaani kwenye mkesha kwa kweli nimemuona Bwana.
Amen, amen.
Ndiyo.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Ndiyo.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ah, dokta, angalau yule wako nani tulimfanyia mazishi. Yule wa dokta tulienda tulimpeleka wenyewe, tuliomboleza wenyewe, alafu tukaenda msibani wenyewe tukafanya mazishi wawili. Hallelujah. Ah, ilikuwa ni raha sana mazishi watu wawili. Sasa huyu watu wa Mungu mlimzika.
Hapana, nilimwambia mtoto akatupa kwenye shamba la jirani, sijatoa yangu.
Ah, je, ni kiboko. Basi geukeni huku nitamke baraka juu yenu. Hebu nyosha mikono yako mbele ya watumishi wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uponyaji juu ya hii familia, hata juu ya rafiki yake. Naomba Bwana Yesu, kama ambavyo ule mtego umeanguka, ndivyo ambavyo wameshinda milele adui hata waonea, katika jina la Yesu Kristo. Sifa na utukufu tunarudisha kwako, kwa maana wewe ndio uliyetenda. Amen. Barikiwe sana. Mungu awabariki.